Mtazamaji wa Global TV Online, kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, watu 12 wakazi wa jiji la Dar wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la kukwepa kodi na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 100. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Janet Magoa amewataja washtakiwa hao ambao miongoni mwao ni Rose Kerandi, Ali Abduli na Geoffrey Kayanza. Imedaiwa mbele ya hakimu mkazi Salumu Ali kuwa siku na mahali pasipojulikana washtakiwa hao walikula njama na kutenda kosa la kukwepa kodi. Katika shtaka la pili imedaiwa Februari 21 mwaka 2019 ndani ya jiji la Dar es Salaam washtakiwa walishindwa kulipa kodi ya zaidi ya shilingi milioni 100 ya mzigo ambao walikuwa wakiuingiza nchini. Pia washtakiwa hao wanadaiwa kuwa siku na mahali hapo walisababishia TRA hasara ya kiasi hicho cha fedha kwa nia ovu ya kutolipa kodi ya bidhaa ya kontena la futi 40 lililokuwa limebeba mikoba. Katika watuhumiwa hao 12, mshtakiwa Anwari Rubea, Joseph Marcelo, Matiku Mgaya na Idi Bogobogo hawakuwepo mahakamani hapo, na mahakama imetoa hati kwa washtakiwa hao kukamatwa ili waweze kufika mahakamani hapo kujibu mashtaka yao. Hata hivyo, washtakiwa waliofika mahakamani hawakuruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama ya Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi na imeahirishwa hadi Agosti 6 mwaka huu. Kwa mujibu wa upande wa utetezi, upelelezi katika kesi hiyo bado haujakamilika na washtakiwa wote wamerudishwa rumande.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.